Nilisema hivi juzi hapo kwa Mungu amenifunulia kwamba kuna mtu mmoja Msukuma ameomba kwa ajili ya damu, na huyu bwana ameomba kwa makusudio ya Mungu, na baada kama vile Bwana akatoa muda, Mungu aka extend muda ili makusudi ya Mungu yatimie, na hizi mvua zitaendelea kupungua maeneo kwa maeneo, maeneo kwa maeneo mpaka kuisha kote, endapo makusudi ya Mungu yatatimizwa. Lakini kama hayatotimizwa, Mungu anarudisha hizi mvua, alafu majanga yako pale pale. Sasa ukiangalia, hata nimeangalia jana video ya huyu mtumishi wa Mungu anaitwa huyu Victor, nimeona jana anasema kwamba kuna miezi mingapi? Mitatu mbele. That's why muone kwamba Mungu huwa hajipingi. Yaani Mungu huwa hajipingi, na nabii hizi huwa hazijipingagi. Yaani unajua Mungu huwa hujipingi. Jana nimesikia amesema kuna miezi mitatu. Akasema kama sikosei, na kama nikosea basi nitamsahihisha. Akasema kwamba maji yako mita 300 ambao kwa tafsiri ambayo yeye amepewa ni miezi mitatu mbeleni. Lakini kama nakumbuka vizuri alisema mwezi wa 4 na wa 5, hii miezi hii haipiti hapa, mji wa Dar es Salaam lazima uangamie. Lakini leo amesema kwamba kuna miezi mitatu. Hii maana yake ni nini? Kuna wacha Mungu, kuna watu wameweza kumcha Mungu, kwa hiyo Bwana ame extend time. Ndio pale anasema hivi kwamba Mungu huwa hajipingi.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Amen. Nakwambia tena na kukumbusha tena, sawa. Sasa tumebakisha mita 300. Amen. Tumebakisha mita 300 kusafisha njia, kutengeneza njia. Amen. Tumebakisha mita 300 tuliyoyaongea yatimie. Tumebakisha mita 300 Dar es Salaam iangamie. Amen. Tumebakisha mita 300 tumalize kazi tutumwa na Bwana. Amen. Imebaki mita 300 maji kuifunika Dar es Salaam. Amen. Maji yanakuja. Maji yanakuja.